Leo ni siku ya malaria duniani. Mkurugenzi wa programu ya malaria katika shirika la afya ulimwenguni WHO, Pedro Alonso, amesema visa vya malaria nchini Venezuela vinaongezeka kwa kiasi kikubwa. Venezuela ilikuwa ni nchi ya kwanza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kukabiliana na malaria duniani tangu wakati wa kampeni zake za miaka ya 1950. Takriban watu milioni 216 katika mataifa 91 waliugua malaria mwaka 2016 na kuua watu 445,000. Asilimia 90 ya idadi hiyo ilitokea kusini mwa jangwa la Sahara. Nchini Tanzania, mkoa wa Kigoma unatajwa kuwa na kiwango cha juu cha maambukizi. Wakazi wengi hutumia vyandarua kwa shughuli za uvuvi na ufugaji wa kuku. Imani za kishirikina pia bado ni changamoto. Watu hukimbilia tiba za kienyeji wakiamini wamelogwa, hivyo kupoteza maisha. Kauli mbiu ya siku ya malaria duniani mwaka huu ni mimi napambana na malaria, wewe je?